Sawa, kwa sababu mimi ninaishi mitaani na ninaona hali ambazo zinazokuwa. Mengine ninayozungumza hapa akamwaga zile nani ambazo zinatakiwa za sheria pale kumwelekeza kwamba afanyeje, na akawa amefanya hivyo. Angalie na wewe, Mwenyezi Mungu hatakuwa tayari ukifanya kibri mbele ya wenzio. Fika ndugu yangu katika imani, jaribu kutafakari, jaribu kufikiria. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalina Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, ndugu zanguni Waislamu, ndugu zanguni watazamaji wa kituo cha TV Africa ambacho kinarusha matangazo kwa Kiswahili. Ndugu yangu, nina furaha leo kukutana na wewe tena katika wiki hii kwa ajili ya hii safari yetu ya mwisho. Safari hii ndugu yangu, tushaona ni wapi tunaelekea. Tunaelekea kwenye mauti, ndiyo ukweli. Halafu baada ya hapo tutaenda mpaka hapo utakapokutana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kipindi kilichopita nilikuwa ninajaribu kuweka wazi kwamba mauti haya hayana wakati wala hayana simile, hayana subira yakimtaka mtu. Wakati wowote ule yanampitia mwanadamu vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amependa kwa wakati ule. Ndugu yangu katika imani, haya mauti tunayozungumzia tunayaona kila siku, majeneza yanapita kila siku kwenye macho yetu, lakini tunajifunza kweli kwa mauti ya wenzetu ambao wanapita? Ndugu yangu katika imani, zingatia kwamba mauti yapo nyuma yako taimu yoyote, hayo hayana kukuacha, yako na wewe kila unapozunguka, basi ujue mauti yako sambamba na wewe. Sasa basi, kipindi kilichopita nikawapa kisa cha mwana mmoja aliyokuwa kwenye ufalme wa Sulemani, kwamba huyu bwana alikuja mtu akamwangalia sana wakati wako kwenye kikao, halafu yule mtu alivyoondoka akamuuliza Mtume Suleimani kwamba huyu mtu ni nani ambaye ameniangalia. Mtume Suleimani akamjibu kwamba huyu bwana ni malaika mtoa roho. Baada ya hapo akataka msaada wa Nabii Suleimani kwamba aondolewe pale sehemu ambapo alipo apelekwe sehemu nyingine ili asije akakutwa tena na yule bwana akaja akamtoa roho yake. Lakini akafanyiwa kweli hicho, akaondolewa pale na Mtume Suleimani. Baada ya kupelekwa huko alikopelekwa, basi yule malaika mtoa roho na yeye alikuwa tayari ashafika, akamtoa roho huko huko. Nikasema kwamba kisa hiki ndugu yangu huyu bwana ni cha kuangalia sana. Na baada ya muda tu yule bwana alivyotoa roho tayari yule bwana akarudi tena kwa Nabii Suleimani. Kufika akamwambia, bwana vipi umekuja tena? Asema haya vipi, mbona saa zile? Anambia nimekuja kwa sababu kuna bwana ambaye nilikuwa nimemfuata hapa, sasa kule ilikuwa simuoni kule ambako nimeagiziwa nikamchukue roho yake, sasa nimekuja nikamkuta yuko hapa, lakini kumbe muda ulikuwa bado haujafika. Sasa kuja kufika pale alivyomuona pale ndio akawa anamwangalia sana. Sasa akamwambia kwamba nilikuja pale saa zile nikamuona hapa, ndio nikawa nashangaa kwamba yuko huko, lakini pamoja na hayo kwamba mimi nishamtoa roho yake kwa sababu niliagizishiwa kwamba nikamuue sehemu fulani, nikachukua roho yake kwenye mji fulani. Kwa hiyo ikawa huko akawa yule bwana ameenda kuchukua roho yake huko huko ambako yeye ndio amepangiwa. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, unaweza ukatoka safari kumbe roho yako ipangiwe itoke huko. Kwa hiyo nafsi ya mwanadamu haijui itakufa sehemu gani wala wakati gani. Hiki kisa ni kisa ambacho kimetokea kwa wakati wa huyo mtume wetu Suleiman ibn Daudi. Ndugu yangu katika Uislamu, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema likulli ummatin ajali, katika kila umati wote una wakati wake. Ikishafika ile ajali basi kila umati una ajali, yani una wakati ambao umewekewa. Fa idha jaa ajaluhum, itakapofika wakati wao wa huo umati au wakati wa hao watu, la yastaakhiruna, hakuna kucheleweshana, wala yustakdimuna, wala hakuna kufanyia, yani hakuna kucheleweshana wala kuwahishana. Yani wakati ukishafika basi ujue muda umeenda. Kwa hiyo huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anatuambia katika aya yake tukufu kwamba likulli ummatin ajali, kwamba kila umati una wakati wake ambao umewekewa. Fa idha jaa ajaluhum, utakapofika ule wakati wa umati fulani, la yastaakhiruna sa'atan, hakuna kucheleweshwa muda wowote wakati ule, wala yastakdimuna, wala hakuna kuwahishwa. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Na pia na nani anasema kwamba Mwenyezi Mungu kwamba aina matakun yudrikukumul maut, popote mtakapokuwa ujue mauti hayo yatawafikia. Walau kuntum fi buyuti mushayyada, kama hata kama mkiwa kwenye majengo makubwa, mkiwa mmestiriwa kwenye majengo ambayo ni ya hali ya juu kabisa, lakini ujue kwamba mauti hayo yatakufikia hapo hapo ulipo. Ndugu yangu katika imani, ndugu yangu wa Kiswahili ambayo unaangalia TV hii, elewa kwamba mauti ni kweli yapo, na kwa aya hizi ambazo tumezisoma sasa hivi zinatujulisha kabisa kwamba ni kweli mauti hayana subira. Mauti hayana subira, yakikutaka ni moja kwa moja yanakuchukua. Tulivyoona hivi ndugu yangu, lakini elewa kwamba kila mmoja atakufa. Lakini sasa tatizo, atakufaje? Hapa ndio mtihani uliopo. Hapa mtihani uliopo kwamba kila mtu atakufa, lakini atakufaje? Kwamba kufa kila mmoja atakufa, lakini wanasema kwamba Waswahili mauti ni mamoja, isipokuwa hali ile ya kuondoka duniani ndiyo inatofautiana. Hawa watagongwa na gari, kuna wengine watapinduka na madege, kuna wengine watapinduka na magari vile vile, na kuna wengine na kuna wengine. Kila mmoja ataondoka kwa dunia hii kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimempangia. Kuna mwingine ataliwa na simba, kuna mwingine ataliwa na mamba, kuna mwingine, kila mmoja ameshapangiwa jinsi gani dunia hii atakavyoiondoka. Kwa hiyo wewe na mimi hatujui tutafia kitandani, tutafia barabarani, tutafia sehemu gani. Kwa hiyo ni juu yetu kuchukua tahadhari sasa na kuangalia kwamba safari hii sasa tuko kwenye safari ya maandalizi, tukiwa tunaendelea na safari yetu ya kwenda akhera mpaka tukakutane na Mola wetu. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika safari hii wewe umemwandalia nini? Unataraji ukakutana na Mungu ambaye amekuumba, Mungu ambaye ameshakufanyia hisani nyingi, ukakutane naye ukiwa uko sifuri yadaini, yani huna kitu chochote, mikono yako iko tupu namna hii, waenda kupokewa na nani namna hiyo? Kwa hiyo Muislamu kuwa makini, hapa ni sehemu pa maandalizi. Huko kote tuliopita tulikuwa tunaeleza safari ya mwisho, safari ya mwisho. Sasa ukishaingia kwenye shimo hile la kaburi, ndiyo basi huna maandalizi mengine, ndiyo kila kitu kimekwisha. Huna tena nafasi ya kusema kwamba nikajiandae. Kama tulivyoona katika aya anasema kwamba Mwenyezi Mungu kwamba wakati ukifika hakuna tena habari ya kusubiri kwamba niache kwanza sijui nikawage wanangu, sijui niache kwanza nikafanya nini. Ndugu yangu, wakati unatupa mkono sana, lakini nitajaribu tu kukupa maelezo kidogo kutokana na watu jinsi wanavyokufa, kwa sababu watu wanakufa vifo vya tofauti tofauti, na kifo kikitokea cha tofauti basi Mwenyezi Mungu ndio hivyo, lakini wewe mwenyewe pia hii ndio hekima ya kwamba mtu kila saa awe na intibahi, awe kila saa anazinduka kwamba yeye yuko safarini. Sasa safari hii itamkutaje? Kwa hiyo basi kuna watu wanakufa vifo vizuri na wapo watu pia wanaokufa vifo ambavyo ni vibaya. Kisa kimoja tumepewa na shekhe wetu cha mwanamke fulani kwamba huyu mwanamke alikuwa ni biharusi. Shekhe wetu anatuambia, na hii imetokea katika miji hii ya mamlaka, imetokea miji ya Arabuni hii imetokea mwanamke mmoja alikuwa ni siku yake ya nani, msichana anaolewa msichana siku hiyo. Baada ya kutaka kuolewa msichana yule, akawa wamekuja wale manyakanga, wale tunaoita manyakanga sijui wa nini, wale masomo sijui watu gani wanaitwa kwetu, wale wanaotengeza maharusi, wakawa wamekuja pale. Lakini ikawa ni taimu ambayo taimu imeenda, ilikuwa ni karibu na wakati wa salatul magharibi. Sasa dada huyu ni dada ambaye imani yake ilikuwa imefunga vizuri kwenye kifua chake, akawa tayari wakati wa magharibi umeingia, na hawa watu wanataka lazima wamtengeze, kwa sababu wao hawaangalii, wao wanaona wanachelewa. Na hivyo ndivyo ilivyo hata kwetu sisi huko tunakotoka, tunajua kwamba siku ya harusi kuna watu hawaswali kabisa, kisa anaolewa, basi siku hiyo nywele zitawekwa dawa, kila kitu kitafanywa siku hiyo. Kwa hiyo hana nafasi ya kumkumbuka Mola wake kwa siku ile, na wakati ni siku ambayo ni muhimu sana. Yani siku ile mimi nina asilimia 95 kwamba kuna watu wengi wanaposika siku ya maharusi kama ile hawaswali kwa sababu eti wako bize na mambo ya harusi. Ndugu yangu katika imani, unaweza harusi hiyo uipate au usiipate, Mungu akitaka tu wakati wote. Kwa hiyo huyu dada kuonyesha msimamo wake, akawa anatakiwa na wale watu wake kwamba apambwe wakati umefika, jioni ishaingia bwana, kaa tukutengeze. Akawaambia, jamani, kuna muda kidogo umebaki, naomba mnipe, nataka niingie nipige mswala kwanza, nataka ni swali salatul magharibi, huwa Wakati mrefu nataka ni swali, alafu nikisha swali mtaendelea na hiyo kazi yenu. Wale watu wakawa wanamfanyia tashadudi, wanamkazia kwamba lazima wewe ufanye hivyo. Yes, yeye akawa anawaambia na mimi lazima nifanye hivi ninavyotaka. Yule bibi akaingia, msichana yule akaingia chumbani, anavyoeleza shekhe. Baada ya kuingia msichana yule kule chumbani, akaswali, akapiga rakaa zake mpaka kufika rakaa ya tatu ile, anatoa salamu, mauti pale pale yakamtokea na ikawa ndio ameiacha dunia. Wale wakungwi na watu wengine wanakuja kuangalia, wanakuta tayari mwenzao ashatangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, wewe angalia maukifu hii ya huyu msichana, iangalie msichana huyu alikuwa na imani kiasi gani, alikuwa na imani kiasi gani kwenye kifua chake, alikuwa amebeba nini msichana huyu, na ni kwa nini? Ni kwa nini wewe Muislamu hui namna hiyo? Kuna wasichana tele siku za maharusi zao kwamba wao wanakuwa, yani utamkuta amewekwa kila kitu, uchafu wote kabeba yeye, na siku hiyo hana nafasi kabisa ya kumkumbuka Mungu wake. Ni kwa nini ndugu yangu? Angalia kwa watu kama hawa ambao Mwenyezi Mungu amewapa taufiki, washatangulia lakini wanatangulia vizuri. Ni kwa nini wewe unaacha kuwa namna hiyo? Ni kwa nini Muislamu unashindwa kujali wakati wako kama huu? Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, ni wakati muhimu sana uliokuwa nao, ni wakati ambao ni dhahabia huu, ni wakati dhahabia huu, ni wakati ambao wewe unatakiwa utumie vizuri kwa ajili ya akhera, utumie kwa ajili ya akhera wakati huu. Soma, fanya vitu vyote vya kheri kama tulivyoeleza hapa, fanya kheri zote mpaka uhakikishe kwamba wewe unaondoka katika dunia hii ukiwa umwema kabisa, umsafi kabisa, na Mwenyezi Mungu vile vile akusamehe hayo yote yaliyopita. Ndugu zanguni katika imani, suala la kumcha Mwenyezi Mungu ni zaidi, ni zaidi na zaidi. Kwa hiyo jizingatie, jiangalie wewe uko wapi na unafanya nini. Nikasema ndugu yangu, sina budi kukueleza kwamba kuna watu kwenye dunia hii wanaondoka wakiwa wameondoka vibaya. Mungu atulinde tusiondoke kwenye dunia hii na hali kama hizo za watu kama hao, kwa sababu wako watu wengine wameshaondoka. Mtu amelewa chakari, mtu tayari ashakunywa tembo, kafika njiani kaanguka, akaenda na tembo lake, ima amegongwa kwa sababu ya tembo au amefanyaje, basi ikawa ndio sababu ya kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akawa tayari uhai wake umeshatoka. Ndugu yangu katika imani, watu hao wapo, na wapo watu wengine wameshatoka kwenye dunia hii wakiwa wako kwenye vitendo viovu na viovu na viovu na viovu vinafahamika. Watu wanaondoka kwenye dunia hii wakiwa na matatizo kama hayo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anikinge mimi na wewe hapo unaoniangalia kwamba atuondoe kwenye dunia hii tukiwa tuko watu wema, atuondoe kwenye dunia hii tukiwa tuko kwenye mambo ya kheri inshallah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, utuondoe kwenye dunia hii tukiwa tuko kwenye vitendo vyetu vyema, ima tuko kwenye swala tunakuswalia ya Rabbi, tuko kwenye rukui au kwenye sujudi. Mwenyezi Mungu zichukue roho zetu kwenye maukifu kama hizo, na tuache tukiwa kwenye mambo mabaya, na utunusuru na utuepushe na hayo mambo mabaya. Ndugu yangu katika imani, ukiangalia hapa mtu ambaye atakufa ni vibaya, ndugu yangu, ana matatizo. Mtu ambaye amekufa hakuwa akimjali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu mtu atakuwa na matatizo. Siku tu ya kwanza wakati roho yake ndio inatolewa, basi mtu huyu atajikuta anatoka roho vibaya. Kuna hadithi nyingi zimekuja kuelezea jinsi mtu anavyotoka roho, lakini kuna hadithi moja ya bwana mmoja ambaye huyu bwana hadithi yake hii ni mu'tamadi sana, ambayo imepokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba huyu bwana anaitwa Azib. Huyu Azib hadithi yake hii ya kuhusu mtu ambaye anakufa ni hadithi mu'tamadi kabisa, imethibiti kwa kila njia, imethibiti vizuri. Hadithi hii ya huyu bwana inaelezea ni jinsi gani mtu ambaye ni mwema vile inatoka roho yake. Anasema huyu bwana kwamba mtu ambaye ni mwema, kwanza ameanza kwanza akasema kwamba muwe mnafanya taawudhi, yani time zote muwe mnastighfari, mnataka taawudhi kwa Mwenyezi Mungu kutokana na adhabu ya kaburi, pale aliposema kwamba a'udhu billahi min adhabil kabri, muwe mnataka nini? Mnataka hifadha kwa Mwenyezi Mungu kutokana na adhabu ya kaburi. Kisha akasema innal abdal mu'min, hakika yule mja ambaye ni mu'min, idha kana fi inqita'i, idha kana fi iqbali fil akhirah, atakapokuwa anaelekea kuelekea akhira, wa inqita'i min dunia, na anaiacha dunia. Hakika yule mtu ambaye ni mwema, mja ambaye ni muumini, Pale anapoondoka, roho yake inapotolewa, akiacha sasa dunia na kuelekea akhera, asema kwamba nazala ilaihi almalaika, wanakuja malaika kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika hao akawaeleza kwamba kana kwamba kwenye nyuso zao kuna jua, nyuso zinang'aa, zinameremeta kabisa, mwanga mkali. Hao malaika wakishafika wanakuja na vitu wameshika, wana kafani, halafu hiyo kafani pia wana hunut, wana kitu kingine kinaitwa hunut. Hunut hii ni hii kitambaa cha sanda, halafu kuna kitu kingine kinakuwa chini yake ambayo ni kama kitu ambacho kinafanya kwamba ile roho inabebwa kwa unyenyekevu, inabebwa kwa heshima nyingi. Ni kitu ambacho unaweza kukiita kama kijimto kidogo au kitu gani, lakini ni kitu ambacho ni cha heshima tu, cha kuonyesha krima kwamba hiki kitu kilichobebwa hapa ni kitu ambacho kiko vizuri. Kwa hiyo basi anasema kwamba wanakuja na sanda min akfanil janna, katika miongoni mwa zile sanda ambazo ni za peponi, ndio wanakuja nazo kwa huyu mtu ambaye ni mtu mwema. Alafu akasema kwamba fayajlisun, kisha wanakaa mbele yake, madda basarihi, wanakaa upeo ule wa macho yake kule aliko, kama ni mgonjwa au kama ndio hiyo ajali imefika, kwa hali yote. Lakini hawa malaika wanashuka kwa mtindo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ashawapangia. Wakija kama ni mgonjwa mmekaa naye, basi mnakuwa nyinyi mnamwangalia mgonjwa, lakini nyinyi hamuwaoni. Malaika hao inakuwa zamani washafika pale. Halafu baada ya hapo anakuja malakul mauti, anakuja huyu mtoa roho. Huyu mtoa roho ndio anakuja pale. Akija anakaa ala ra'sil maridh, anakaa kwenye kichwa cha mgonjwa, yani upande wake wa juu huu wa mgonjwa au yule mtu ambaye anataka kufa. Halafu anasema kuiambia roho, ya ayuha nafsu tayyiba, ewe nafsi ambayo ni nzuri, roho wewe ambayo ni nzuri wewe, anaiambia kwamba ukhruji ila maghfirati, toka ila maghfirati min Allah, kutokana na msamaha wa Mwenyezi Mungu. Wewe roho ambayo ni nzuri, toka kutokana na msamaha wa Mwenyezi Mungu na radhi zake. Basi roho ya yule mtu ambaye ni mtu mwema, basi roho yake inatoka kwa wepesi kabisa, kama vile ambavyo maji unayashusha yakishuka kwa raha kabisa, tone linavyoshuka kwenye koo lako, basi roho ile inachomolewa, inatoka kwa raha, inatoka kwa starehe. Halafu hapo hapo wale jamaa ikishatoka tu haitakaa hata chembe moja kwa yule malaika mtoa roho, basi ataiweka yeye kwenye kile kitambaa cha ile sanda, ataiweka ile roho kwenye ile sanda. Akishaiweka kwenye sanda, vile vile haitachukua hata pointi moja, hata kupepesa jicho hivi haitawezekana. Tayari roho ile inachukuliwa na hawa malaika ambao walikuwa pembeni. Huyu kazi yake imeisha ya kutoa roho, ashaivuta, amemaliza. Sasa wanachukua wenyewe, wanaondoka. Anasema kwamba roho hii itakuwa inatoa harufu nzuri, inatoa harufu nzuri kuliko mafuta yote unayojua ya ulimwengu ambayo unayajua kwamba ni mazuri. Inakuwa tayari harufu imeenea hata pale ambapo wapo. Kuna riwaya nyingine kwamba harufu inasikika, lakini ndio hivyo kwamba wanachukua, wakishaondoka pale na harufu hii, yani wanaondoka na hii roho, alafu kuna harufu ambayo ni tayyiba, yani mandhari ni mazuri. Wanaondoka wanaelekea nayo mbinguni. Wakifika kwenye mbingu ya kwanza kabisa, mbingu hii ya dunia, mbingu hii ya kwanza kabisa, wakishafika hapo wanafunguliwa. Lakini hapo wakishafika tu pale wanataka kupita, tayari malaika yani kila wanapopita katika malaika, kwa sababu anasema kwamba hawapiti katika malaika wote isipokuwa malaika wanauliza, ni nani, ni roho ya nani hiyo ambayo ni nzuri namna hiyo, ni roho ya nani hiyo ambayo inanukia namna hiyo? Wale malaika wanawajibu, wanawaambia hii ni roho ya fulani, mtoto wa fulani, wakitaja yale majina ambayo alikuwa akiyatumia kwenye dunia hii. Yule mtu ambaye amekufa, jina lake zuri ambayo ndio alikuwa akitumia ndio linatumika pale. Anasema hii ni roho ya fulani bin fulani, ndio ambaye tumebeba roho yake. Sasa wanafunguliwa katika mbingu hii ya dunia, wanaenda wakifika nyingine hivi hivyo wanaulizwa, ni nani huyo anayenukia namna hiyo? Wanasema huyu ni fulani bin fulani, majina yake yanatajwa. Wanaenda mbingu nyingine, ni nani huyo mpaka anaingia anarukia namna hiyo, ni nani huyo? Wanaambiwa huyo ni fulani bin fulani. Kila wanapofika mpaka watafika mpaka mbingu ya mwisho, mbingu ya saba. Wakishafika huko tayari wanakuwa wako karibu na arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanakwenda pale, wanaikabidhi roho ile, wanaiweka hapo kwa iweka. Ndugu yangu katika imani, hawa watu Hawa malaika wanaochukua roho wanaifurahia roho hii, na ikifika kule kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia roho hii inapokelewa vizuri. Roho hii inapokelewa vizuri, inakuwa iko kwenye bashasha. Watu malaika kule wameipokea vizuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa yuko radhi nayo. Lakini pia inakuwa ni tofauti na yule mtu ambaye atatoka kwenye dunia hii hayuko vizuri, kama tunavyosema kwamba kila mmoja ataondoka kwenye dunia hii akiwa na hali mbaya. Kwa hiyo hii tu ni jinsi gani mtu yule ambaye ni mtu mwema roho yake itakavyochukuliwa kwenye dunia hii. Atachukuliwa roho yake kwenye dunia hii akiwa kabisa yani mwenyewe anajisikia vizuri, hatapata maumivu yoyote, kwa sababu wakati roho inatolewa kila mtu anajua inatolewa vipi. Kwenye sakaratul mauti hapo unamuona mtu atakavyoanza kusema sema, atasema hiki, atasema hiki. Na hapa kuna pointi kidogo yatakiwa itajwe kwamba pointi hii ya mtu ambaye anachukuliwa roho, mtu ambaye anakata roho sasa hivi, ukishamuona tayari ndugu yako ndio hivyo ameshamili, anaenda kwenye kutolewa roho, basi itakiwa umfanyie talakini. Kumfanyia talakini ni kusema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Huenda na yeye akazinduka akamtaja Mwenyezi Mungu, kwa sababu inasemekana, kwa sababu ndio ilivyosemwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu ambaye ataondoka kwenye dunia hii ikiwa tamko lake la mwisho ni la ilaha illallah, basi huyo anaenda moja kwa moja kwenye pepo. Kwa hiyo basi ndugu yangu katika imani, angalia kabisa hapa ndugu yako akiwa ni mgonjwa, basi hii pia ni sunna ambayo yatakiwa itekelezwe na sio sunna nyingine watu wanazifanya. Mtu anakufa, watu wanachinja ng'ombe huko nje, watu wanafanyaje, watu wanachinja nani kondoo kwenye kizingiti ili apite, ili watu wapite, sijui afanye nini kwa sababu mtu kaondoka. Hizi ni mila potofu. Mila ya Kiislamu, mwenzio ukishamuona anaondoka, roho inaenda, jaribu kumfanyia talkini, msemee la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ili uweze kupata zaidi zile fadhila za Mwenyezi Mungu. Halafu na yeye ataondoka kwenye dunia hii akiwa ni mwema kabisa, kwa sababu huenda akatamka lile neno, Mwenyezi Mungu akampa taufiki hiyo, akaondoka vizuri. Kwa hiyo ndugu yangu, roho hii iliyochukuliwa ni roho ya mtu mzuri, lakini roho ya mtu mbaya nayo hutolewa vibaya. Roho hii wakishakuja wale malaika watakaa, wataivuta kwa nguvu, wataitoa. Ndio pale unapokuta mgonjwa anarukaruka, mara anaenda huku, anafanyaje, mimi sijui nini, anataja mambo yake yote aliyoyafanya. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa mtu mbaya. Kwa hiyo roho yake haitolewi kama vile inavyotolewa ya roho ya mtu ya mtu mwema. Kwa hiyo ndugu yangu, kuwa makini sana. Hii ni maukifu ngumu sana. Matendo yako yataanza kujulikana kabla hata hujafika kwa Mungu, kwa sababu siku ya kutolewa roho hii, roho inatolewa vibaya. Malaika huyu akija anaivuta tu kwa nguvu namna hii, unapiga kelele, alafu kunakuwa na harufu mbaya ya uvundo, harufu ambayo inakera waliopo, na vile vile hata huko mbinguni ukifika wanakataa kufungua, wanakuambia rudi huko huko na roho lako libaya. Basi yule bwana analitupa tu lile roho, analitupa, analiachia, linakuja linaangukia huko, alafu linaingia. Mwisho wa hapo unaenda kaburini. Kwenye kaburi huko, ndugu yangu, utaulizwa maswali, man rabbuka, man nabiyuka, utaulizwa maswali kama hayo, madinuka, utaulizwa vitu kama hivyo. Hivyo vitu vyote jibu lake liko hapa duniani, ni mambo mema utakayoyafanya, ndio vitu hivyo ambavyo vitakufanya wewe ujibu maswali haya. Maswali haya sio magumu, lakini ni magumu kama hukudumu kwenye toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Muislamu, kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini. Kaburini kuna tisha, kuna maadhabu tele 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 ambayo yatakukabili wewe. Kwa hiyo kama uliishi vizuri duniani hapa, utajibu maswali haya vizuri, na kama umeishi vibaya, basi uelewe hutakuwa na jibu, utakuwa unapiga piga tu mdomo na utashindwa kabisa kujibu maswala haya. Kwa hiyo hapa inataka taufiki ya Mwenyezi Mungu, na kile ambacho umeishi nacho duniani ndio kinakunusuru, lakini usitegemee kwamba eti hapo unafanya mabaya alafu ukifika kwa Mungu ungojee shekhe eti kesho umekufa uko kaburini, shekhe aje akusomee, lakini hapo juu amwambie Mwenyezi Mungu, akwambie kwamba hao malaika ni malaika tu, wasikubabaishe, hawana mpango wowote, hao malaika hawana lolote wanalolifanya hao. Hiyo ndugu yangu itakuwa ni jambo la uongo, kwa sababu malaika hawa wametumwa kwa ajili ya adhabu. Sasa wewe adhabu ya Mwenyezi Mungu kweli kuna mtu wa kuizuia? Wakwambie tu, waone tu kama viumbe wa kawaida wakikuambia hivi. Huu ni mtihani ndugu yangu ambao hauhitaji kwamba usomeshwe. Huu ni mtihani pale unapokuwa umefungamana na mambo ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anakupa tathbiti kwenye kaburi yako, unatamka maneno haya vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hutakuwa na kigegezi. Kinginecho ukiwa uko tofauti, basi utakuwa huko Hivyo ndugu yangu, katika halaka hii ya 16 ya safari yetu ya mauti hii, kusema kweli nashukuru sana kwa kuwa karibu na mimi, lakini bila kusahau mnakumbuka kwamba tumetoka wapi. Safari ya mauti tumeianzia mbali, tumeanza jinsi mwanadamu alivyoumbwa mpaka akateremshwa kwenye dunia hii, na mwanadamu akaishi vipi kwenye dunia hii. Halafu tukataja kabisa milango mingi tu ya kujiandaa na mauti, kwamba mtu utajiandaaje na kufa. Halafu tukataja kwamba takwa ndiyo maandalizi bora kabisa, kwa sababu safari inataka kila mtu lazima awe anaenda na zawadi nzuri. Kwa hiyo katika safari yetu ya mauti, bila kusahau vyote tulivyotaja kwamba tulianza kwa Adamu, tukaja Adamu akaumbiwa mke wake Hawa, na Hawa aliumbwaje tukaeleza, na ilikuwaje mpaka Hawa akashuka, na laana gani ambayo Hawa na Adamu akashushwa. Halafu baada ya kula lile tunda kule peponi, Mwenyezi Mungu aliwaambia nini? Kuna maneno aliwaambia kabla ya kuwaambia teremkeni katika ardhi hii. Na nyoka alikuwaje? Tukataja kwamba nyoka alikuwa ni kiumbe mwenye miguu, lakini akapata laana ya Mwenyezi Mungu ndio akawa anatembea. Tukasema ni kisa sahihi, na urejee kwenye kitabu cha Tabari utaona visa kama hivi. Tukaendelea kwamba mtu duniani hapa watakiwa uishije, tukataja ucha Mungu sana, tukafikia kwenye mambo ya kujiandaa na mauti kwamba kikubwa zaidi ni imani, halafu vile vile uwe unaswali swala zote tano na kufanya mambo mema. Bila kusahau tukaondoa kabisa mambo ya ubaguzi, kwamba mwanadamu usijibague, usimbague mwenzio kwa ajili tu ya rangi au ya ukabila au ya kitu fulani, kwamba tukataja kwamba sisi sote tunatokana na Adamu, wote tumeumbwa na dongo la Adamu lile mpaka kufikia hapa tulipo tunaongea mimi na wewe. Tukaja katika kujiandaa, tukaongea mambo ya kujiandaa, tukaongea mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaakidi, anatoa taukidi, anatoa mhimizo kwamba lazima kila mmoja atakufa, kila mmoja ataiacha dunia hii. Kwa hiyo ndugu yangu, baada ya kutaja hiyo kwamba kila mmoja ataondoka katika dunia hii, pia nikaleta kisa cha mtu mmoja kwamba kuondoka kupo, lakini kila mmoja ataondoka kivyake na hakuna kusubiri. Nikaleta kisa cha bwana mmoja aliyekuwa kwenye ufalme wa Nabii Suleiman alayhi salam siku hizo, kwamba huyu bwana alikufaje na hivyo. Na pia tukataja kwamba mtu mwema atakufaje na mtu mbaya atakufaje, na adhabu za kaburi na maswali utayajibuje. Ndugu yangu katika imani, ni furaha yangu kwamba umeelewa hili darsa kwa kiasi kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa taufiki. Kwa hiyo basi kwa leo mimi sina la kusema sana, isipokuwa nawaombea sana ndugu zetu hawa ambao wanarusha matangazo haya. Mungu awape ujuzi zaidi, Mungu awape nguvu zaidi, Mungu awaongezee maarifa na waweze zaidi kuturushia matangazo mengine. Na mashehe wote ambao wanatumika kwenye kituo hiki, mashehe wote ambao wanafanya kazi hii ya dawa na kurusha matangazo, Mwenyezi Mungu basi awabariki. Si hawa tu ambao mnaangalia kwenye TV, basi hata hawa mashehe mengine ambao wako huko mitaani, Mwenyezi Mungu awape taufiki, wawe ni mashehe wamefanya kazi hii kwa lillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapochukua roho zao pia azichukue kwa wema. Na nyinyi watazamaji wangu, na vile vile Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuondoke kwenye dunia hii tukiondoka kwenye vitendo vizuri, na tukienda kwa Mwenyezi Mungu atukute Mwenyezi Mungu sisi tuko wasafi vile vile. Hii ni kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu. Kwa leo nasema safarul akhir kwa kipindi hiki ndio imefika mwisho. Ukiniona hapa nitakuwa nimekuja na mada nyingine. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Mungu akubariki sana, Mungu akupende sana, na mimi pia nakupenda kwa vile umekuwa na mimi muda wote huo. Nasema kwa leo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sawa, kwa sababu mimi ninaishi mitaani na ninaona hali ambazo zinazokuwa. Mengine ninayozungumza hapa, akamwaga zile nani ambazo zinatakiwa za sheria pale, kumwelekeza kwamba afanyeje, na akawa amefanya hivyo. Angalie na wewe, Mwenyezi Mungu hatakuwa tayari ukifanya kibri mbele ya wenzio fika. Ndugu yangu katika imani, jaribu kutafakari, jaribu kufikiria.